Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Karibu tena katika kipindi chetu ambacho ni Iftar and Chill, na leo nipo naye dada zangu watatu ikiwemo mimi Haifa, Fatma na Maryam, na leo tutaenda kuangazia swala zima la iftar more memorable during Ramadhan. Na bismillahi rahmani rahim, tukianza na swala zima la iftar, ni swala ambalo lina furaha yake kwa sababu linaweka ama linajumuisha familia tofauti tofauti, na huo ndo muda ambao wengi huja pamoja, ima ni shangazi, ni mjomba ama ni nani, watu wanaungana zaidi na zaidi. Na pia inakuwa mojawapo ya siku utakuta wengi katika familia, inazidisha pia ule umoja, inafanya wengi kuangazia masuala mengi ambayo labda watu walikuwa wamepezana ni kitambo, watu hawajakuwa kitambo pamoja. Sasa wanapokutana inakuwa ni siku ya furaha. Naam, bismillah. So kwa mnavyoona ni kitu ambacho kinahitaji sana umoja, mkiwa pamoja inaleta ile fikra ya kwamba hata kama mtu fulani hujamuona mwaka mzima, lakini ukishakaa na yeye ama mkishakuja tu kwa pamoja during Ramadhan, inakuwa ni kitu kimoja kizuri zaidi.
Yeah, unaweza kuona hapo kwa family kuja pamoja, unapata uncle yako hujamuona mwaka mzima, lakini siku za Ramadhani utamuona nyumbani, amekuja na watoto wake, so inakuwa like kutangamana kwa familia.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na pia hiyo tunaweza ifanya ikuwe na hamu zaidi, ndo ikuwe more memorable.
Ndiyo.
So ya kwanza naweza sema ni mfano ukitaka ikuwe more memorable, labda unaona ile kupamba nyumba yako,
Ndiyo.
kuleta joto kwa nyumba, unawasha udi pale, unaona. You see those things are making it more memorable. Mtu akiingia kwa nyumba anasema wow, yani mpaka hamu ya kula inakuja.
Kwa sababu unajua ni vitu ambavyo vina mwangaza ndani yake. Au unasemaje Maryam kuhusiana?
Kabisa. Na pia ni vizuri tutengeze vyakula tofauti tofauti, si lazima kupika vyakula vyenye tumezoea kula hizi time za kawaida. So ukitaka kutengeza hivi vyakula tofauti, special food, kuna vingine maybe hatuwezi jua zinapikwa vipi. Inabidi tuende tuangalie marecipe mingi mingi tofauti tofauti. So kwenye kuangalia hizo recipe pia tunajifunza kupika, tunapata hamu, morali ya kupika.
Lakini kuna recipe zingine expensive.
Sisi kama ambao tunajua tunapata recipes ambazo tunaziweza, hizo ndo tunatumia. Unaambia mtu unapika unachokuwa nacho kwenye mbele ya meza, unachokiona wewe unakitumia hicho hicho. Sio kwamba utatumia kitu kingine tofauti na hicho. Ukiona bwana huwezani na gharama, haina haja ukae gharama kubwa wakati maisha yenyewe ndo haya.
Sijui broccoli ndo nini hizo. Kama ni sukuma, kula tu sukuma yako.
Ehe, kama wewe imeamua bwana leo ni sukuma, ni sukuma. Kitu kingine ambacho kinafanya Ramadhani inakuwa na furaha zaidi mpaka inakuwa kitu cha kukumbukwa zaidi ni kwamba familia kama wanawake, utajikuta labda wewe ni mwanamke peke yako nyumbani na ule upishi hauwezi, ukiona ni unaona Ramadhani, unajua watu wengi sana hushinda jikoni, haswa wanawake.
Naam. Naam. Yeah.
Akishafika tu saa 8 mchana ashafikiria mimi nitapika nini? Nitapika nini? Nitapika nini? Sasa ile mkikuwa wengi pia inakuwa mnaekeana mawazo, mtu anatoa wazo hili.
Yeah, kweli joto. Mnapiga story, mtia joto.
Ehe, lakini si umbea.
Tumefunga. Aha.
Mnatoa tu, yani mnapiga historia zenu. Iza kuwa ni kitu ambacho mwenyewe mnajua, we fulani vipi unaishi vipi kwako?
Lakini kwa hiyo swali la kupika ni wanawake wengi, unajua Ramadhan si kula. We spend a lot of time cooking and we should be doing like ibada and other things. So like unapata mtu anaweza kupiga asubuhi mpaka iftar anapika tu anapika, lakini haifai kuwa hivyo. Inafaa like masaa 2 bas, hata kama ni special, we don't spend a lot of time cooking. Yeah. So another thing like
Na pia kwenye kupika si ati tunapika vyakula vingi, hapana. Make your food special but usiende ukafanya israfu.
Ukweli.
You limit your food.
Okay.
Na kitu kingine ambacho kinatengeza Ramadhani inafanya kuwa na kumbukumbu zaidi yenye furaha katika akili zetu ama katika nyoyo zetu ni ile kwenda kuangalia mayatima, kuwasalimia mayatima, kuwapelekea ambacho ulichonacho.
Ukweli, naam.
Na pia haimaanishi kwamba kama huna usiende, bali unapohisi kama pia hauna ni vizuri uende ukawatembelee.
Ukweli.
Ile tu kutabasamu na wao ama pia kufuturu na wao inakuwa ni kitu ambacho pia kinampa furaha, maana anajua niko na mtu ambaye yuwaweza kuja na akaniangalia.
Naam. Ukweli.
Maana wanakuambia tabasamu ni sunna, na pia inaleta furaha katika jamii. Yani inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Kumbuka nilipokuwa high school, during Ramadhan it was tradition kwenda those orphanage, and then tunaenda tunaosha hizo orphanages, we cook for them, we bring food. Tulikuwa tunatoa pocket money, yani si mwezi wa Ramadhan peke yake, lakini hususan ilikuwanga mwezi wa Ramadhan. Unaona, it was a good thing tukienda kwa hizo orphanages, they feel loved, unaona. Na pia unapata vile sahii uchumi ni ngumu, kupata chakula ni ngumu sana. So mkiwapa a helping hand, it becomes easier for them.
Pia ile tukijumuika, tukikaa pamoja wakati wa kufungua mwadhini, labda tumeweka chakula, unafunza watoto kusoma dua kwa pamoja, inakuwa urahisi kwao.
Ndio. Kabisa, yani kule kwamba si wazazi tu mshinde jikoni, lakini pia mkumbuke kuwafundisha watoto wenu dua ndogo ndogo, maana kuna watoto
Si bismillah peke yake jamani.
mfundishe hata dua ya kulala, yani mpaka mtoto anajenga yale mazoea.
Ama mnaweza unaona vile watu hukariri, unaweza funza kukariri hiyo dua, yani ifanye ikuwe na hamu, usiseme tu bismillah, semeni hivyo, inakuwa make it nice, make it memorable, unaona, like ikuwe tradition mpaka like unaona kama sasa hivi ukiishi peke yako hakuna hiyo mvuto, it's just iftar.
Ndio.
Lakini ukikuwa na family, it's nice.
Inakuwa vizuri sana.
Like yeah, mnakumbuka hizo traditions vile tulikuwa tunaanza na hiyo dua
Ikifika Idi mwenda swali Idi nyote.
bana. Lakini siku hizi yani bora mmefuturu hata mmesahau dua hivyo
Wasema yani ikiwa kama hiyo siku ya Idi una ndugu zako hapo nje, wasema mwenda kama ile group mmetoka mwenda kwa pamoja mkaswali, mkimaliza mwanza kutembea kwa watu Idi Mubarak.
mama. Kununua ice cream.
Kwa sababu ukiangalia bwana ilikuwa ukose hata shilingi, lakini siku hizi kama mwambie mtu hata Idi Mubarak ushaambua uchumi bwana hauwezekani.
Idi yangu iko wapi? Natembea.
Lakini mwisho wa siku ule kutangamana, kule kuwa na umoja katika swala zima la iftar ni kitu kizuri sana.
Aha.
Na pia mojawapo ya kitu ambacho kinafanya Ramadhani kuwa na kumbukumbu nzuri ni kule kujitolea kutoa sadaka.
Naam. Kweli.
Mja ukiwa mwema na unajitolea kutoa sadaka, haimaanishi kwamba sadaka uwe na mamilioni ndio utoe.
Naam.
Hata nguo ambazo wewe umekaa hujawahi zivaa lakini ni nzuri, sio nguo ambazo zimechanika chanika zimekatika unasema unaenda kupeleka kwa mayatima ama unapelekea mtu mwenye hana nguo.
Naam, naam. Unaweza mfano kama unaweza enda kwa community iftar moja mna organize, mnaenda kama mtu wanawake tunaungana, tunasema hii iftar leta ambacho unacho, unaona, let's share, you get, so it becomes more memorable and it makes your sisterhood grow.
Hapana.
Yeah.
Inaleta ule ukaribu sana. Yaani inakuwa ni kitu ambacho kiuhalisia kina utamu wake. Na ndio maana ukaambiwa Ramadhani ni siku ya kipekee ambao watu huungana na kujumuika kwa pamoja na kujua bana hata kama hiyo siku ulikuwa umemkosea mtu ambaye jamani Ramadhani inakuja, hebu nisamee maana
Okay. Naam. Sameana.
huenda nilikukosea mahali, ndio tu utakuja mwingine akwambia mimi kama unajua hujainiomba msamaha kabla ya Ramadhani.
Naam. Ayo.
Jua tunaenda nayo, lakini unaambiwa haufai kwenda
You forgive and forget. Yeah.
na nyoyo ambayo labda unahisi ni dhoofu, unaenda nayo mbele ya watu ama unaenda nayo nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati una kinyongo na mtu, umemkasirikia mtu.
Naam.
Hapana, wewe safia nia, Kila kitu mwachie Allah, na mambo mengine yenyewe huwa yanajipa yenyewe. Au unaje Maryam jamani?
Saa pia kuna watu wengine wenye wamezoea kupeleka vyakula labda msikitini hivi, hata kama una pesa mingi kidogo tu, labda tende, pia si unapata thawabu hizo kahawa maybe kupeleka ya kufungua mwadhini, watu watabaruk. Si lazima ufanye mambo makubwa ndio ufanye Ramadhani yako ikuwe memorable ama special. Pia hizi vitu vidogo vidogo zinakuchangia upate thawabu nyingi.
Naam. Kwa kweli, yeah.
Which ikipa ina nini, vitu vidogo vinachangia sana katika swala zima la kupata amal vile amesema. Na pia tuwafundisheni kama watoto. Sasa wajua watoto wanakuwa, una ndugu una dada nyumbani, mfundishe nini neema ipi ambayo ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu wale ni watoto na watoto wako na akili ya kushika haraka.
Kwa hilo swala la Maryam, unajua Waislamu huwa tunasahau, si Waislamu peke yake, jirani yako hata kama ni ndugu wa hii dini nyingine, mwalike iftar aweze kujua what happens in Ramadhan, what happens, I learn more about Islam and what do you do in iftar. Unajua sasa jirani wako hujui kama amekula ama nini, mwalike iftar hivyo, isiwe ni baina yenu peke yenu, ikuwe ualike these other people.
Na ndio maana inapofika ile wakati wa Ramadhan, hasa wana vile mnaalikana, ama labda Eid imeisha, unasikia Eid jamani ni lini?
Wanasema Idi ni lini?
Haitafika lini?
Pilau yangu iko wapi?
So inakuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatujenga, vinatuweka ukaribu. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao unatuweka sisi ummati Muhammad karibu, na tunapata neema na rehma ndani ya mwezi huu tunapojitahidi kufanya amali zetu vizuri na tunapojitahidi kuwa na umoja.
Yeah.
Na nadhani ni kitu ambacho kinakuwa sawia. Na mpenzi mtazamaji, na kufikia hapa naomba tuchukue mapumziko. Tutakaporudi insha Allah tutaweza kuendelea na awamu ya pili katika mada yetu ya leo ambayo ni tamu zaidi kuhusiana na jinsi ya kuweka kumbukumbu ndani ya mwezi mtukufu. Barakatu, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya Iftar and Chill. Na kama tulivyokuwa tunasema awamu ya kwanza tumeongelea masuala mengi kuhusiana na how to make Iftar more memorable during Ramadhan, na mambo mengi na mengi ambayo tumeweza kuongelea. Tumeweza kugusia masuala mengi kuhusiana na jinsi tunavyoishi na familia zetu na jinsi iftari inatuunganisha sisi kuwa kitu kimoja ndani ya Ramadhan, na kusema kwamba neema ya Ramadhan imeweza kutuwezesha sisi kuweza kufika mpaka hapa tulipo hadi sasa hivi. Na tukiendelea zaidi tunazidi kuangazia swala zima na vipi tutakavyoweza kuhusisha ama kuweka Ramadhan izidi kuwa memorable zaidi. Naam, tukirudia kuhusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhan, haswa katika iftar na pia Ramadhan kwa ujumla, maana hatuwezi ongelea iftar peke yake. Na tukiangalia utakuta pia kuna swala zima la Quran huwa inazidi kufanya Ramadhan izidi kuwa na upambe wake, izidi kuwa nzuri na yenye natija na yenye kuwa na furaha zaidi, kwa sababu wengi hapo sasa ndo wanakuwa na ile ari ya kusoma Quran.
Naam. Naam. Yeah.
Utakuta hata mtu mwenye labda hajui anang'ang'ana yani kadri anavyoweza hivyo hivyo kusukuma gurudumu ili afike katika safari ya kuweza kusoma kiasi fulani cha pages za Quran.
Hivyo hivyo tu. Naam.
Hata kama mtu ataamua nikiamka asubuhi mimi nasoma kitu fulani, ama katika familia zetu ile baada ya watu wamemaliza kuswali salatul fajri inakuwa na furaha zaidi, kwa sababu utakuta wengi wanaungana, tusomeni sura fulani, wanasema labda tusome suratul Yasin, Ar-Rahman, yani sura ambazo utakuta mtu anasema zina neema yake.
Okay. Kweli.
Sasa inakuwa ukumbusho kwamba sura fulani ukisoma labda muda fulani inakuwa na neema yake na nuru yake. Naam, hivyo ndio.
Na pia unaona ile kuwa na accountability partner, like for example mimi niko na dadangu Maryam, naambia Maryam, mimi kabla ya 10 la mwisho nataka kuwa nimemaliza Quran mara mbili. Na sasa anani hold accountable, umefika wapi? Hivyo hivyo hivyo, because ukifanya peke yako sometimes unataka ile motivation na support, unaona? So ile kukuwa na you have accountability partner, like umefanya umeswali tahajjud mara ngapi, unaona hivyo.
Tulivyokuwa wadogo, majirani zetu labda Tuseme si tumepika iftar, so wazazi wetu wanatutuma kwa majirani, shika ndo kampelekee mtu fulani, na yeye analeta. So unaona hiyo inaleta ukaribu, si lazima familia peke yake. Unaweza waleta majirani zako karibu zaidi Ramadhan kwa kubadilishana hizo vyakula, ama labda yeye hana uwezo lakini we umemzidi kiuwezo, unaweza msaidia pia angalau apate cha kufungua mwadhini ama cha kufuturia.
Kweli. Manake siku hizi majirani hatujuani.
Ni kweli tumejenga peke yetu
Hatujuani.
Na siku hizi watu wako mbalimbali,
peke yetu.
Ukweli.
ukiangalia kuna mtu kila akifika kwa nyumba amechoka, hata hataki kujua ni nani, lakini pia unapokutana na jirani njiani, wewe msalimie. Hivyo ndo kujenga.
Hata kuomba chumvi unaogopa, hata kuomba kiberiti unaogopa, manake yeah.
Kwa sababu huna ukaribu na wao. Alafu sasa inategemea wewe mwenyewe ukipita njiani, je, unatolea salamu hata kama ni jirani yako yule?
Naam.
Kitu chochote za kukutokezea.
Naam, kweli.
Ama umefika njiani kitu kimekukuta na labda kuna mtu hapo. Sasa nasema huu unamjua huyu ni jirani yangu. Lakini kama hutojua kuishi na watu inakuwa mtihani sana, kwa sababu hauwezi kabisa.
Ukweli. Hujui ama umepoteza ufunguo.
Jambo lingine ambalo linafanya Ramadhan inakuwa na furaha na bashasha na inakuwa na kumbukumbu yake ya kisawasawa ni usiku wa Lailatul Qadr.
Naam. Aha.
Usiku ambao watu wanajumuika kwa pamoja, wanafanya dua kwa pamoja.
Kweli.
Licha ya kwamba tunaamka tunaswali tahajjud majumbani mwetu, lakini ikifika ile siku watu wanakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, watu wanamlilia Mwenyezi Mungu, wanataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni kitu ambacho Ramadhan ni siku ya sisi kutubia.
Ukweli. Naam. Aha. Yeah.
Ramadhan ni mwezi ambao tumeletewa ina nuri yake.
Naam.
Ramadhan ni mwezi ambao sisi tunafaa kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu.
Na pia mimi ni a witness.
Ndiyo.
I usually feel like whatever I ask for during Lailatul Qadr, it comes to life. Like, okay, yes, these duas, they do come to life. But with Lailatul Qadr, kuna ile a certainty you have.
Kabisa.
Like, una feel so peaceful that that night gives you like assurance it's going to happen.
Maana hata usiku wake wenyewe wao uko na amani yake, kwa sababu hakuna bugudha, hakuna kelele, yani hakuna nini.
Yeah.
Ni usiku wake ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameupangilia kwa mpangilio wake, ambao sisi waja wake ambao labda tuna tatizo tunamlilia. Ni kama anakuambia mja wangu yupi ambaye yupo macho ananiabudu mimi, nimtakabalie dua zake. Hapo ndo kila kitu utakuta, mashallah, unasikia raha, unahisi raha. Kwa sababu gani? Wewe unahisi moyo umekuwa na furaha. Ama vipi Maryam, wewe unaonaje?
Mi naona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya wazazi wakuwe karibu sana na watoto wao. Maanake ukimsisitishia mtoto afunge, lazima umfuatilie.
Ndio.
Umekula, hujafanya nini? Hata kama siku hizi venye wazazi wako busy busy na makazi nini, lakini ukimfuatilia mtoto umekula, labda umdanganye danganye, mi sikununulii nguo zaidi kama hujafunga.
Ona watoto wa kiume.
Sasa unaona pia inaleta ile
Kabisa.
Ukaribu kobe.
Na kuongezea katika pointi ya Maryam ni kwamba utakuta kuna wale watoto wadogo wenye wanaanza kufunga, wale ambao ndo wanainukia kuanza kufunga.
Ukweli.
Mzazi atamwambia, wewe usipofunga nusu usiku, jua iftari sitakununulia kitu fulani. Sasa yeye anaona mimi ni kitu ambacho nakipenda kile, lazima nikipiganie, na hakuna mtu mwenye atakosa kupigania kitu ambacho anakitaka yeye. Lazima mtu awe anaridhika na kitu ambacho anaona, hichi kitu mimi siwezi, yani siwezi kukikosa. Sasa anajitahidi, mwisho anamkumbusha mamake, mama, ishafika nusu usiku, nimefunga, sijakula, kwa hivyo zawadi yangu ya jioni naitaka.
Okay. Alafu unajua watoto ni wakurutu pia. My cousin alikuwanga akiingia kwa fridge, anachukua straw, anakunywa hiyo maziwa juu akimwaga mamake atajua amemwaga, so anakunywa na straw, anaongeza maji, so na anasema nimefunga, na ako na nguvu the whole day, lakini unatoa wapi nguvu na umefunga? Unaona, so kids also wanakuanga na, you have to really encourage them and tell them si ati unawa watch wafunge, they're gaining from it, you get thawab. You say yeah.
nawafunza.
Kwa sababu mwisho wa siku pia ukimkuta hata yuala umemkuta, si ati umpigie kelele, kaa naye chini, muelezee mwanangu ni hivi na hivi, alif b t c, ukifanya hivi utafanyika hivi na ikitoka hivi basi inakuwa hivi.
Ukweli, yeah.
Hapo unazidi kumuongoza yule mtoto ajue nini maana hasa ya Ramadhan na nini maana hasa ya mimi kufunga na itakuwa iko na amali gani kwangu. Maana watoto ni wepesi siku hizi wa kuelewa. Kwanza watoto wa siku hizi wana akili very sharp.
Kitambo tulikuwa tunajifanya, my babangu akinilazimisha kufunga, tunajifanya tumefaint. Tulikuwa tuna faint kwa kitanda, especially my sister yangu mdogo alikuwa anajifanya amefaint kabisa, ukweli, hata umtingize vipi. Sasa akiletewa maji ndio labda anaamka amka hivyo. So ukifanya ikuwe like it's a must instead of it's good, they do unakuwa mtoto
Yani Kabisa Maryam, tuambie labda ni kitu.
Kitu chingine chenye kinafanya Ramadhani kuwe more memorable ni yani after wanasema baada ya dhiki ni faraja, na baada ya dhiki ya Ramadhan si ni Eid obvious.
Ndio.
So mkifunga, unafunga ukiwa na ile ya hamu ya kuwa si tunatoa Eid after 30 days.
Ndio.
Una hamu ya kufunga, unafunga, mnamaliza, mnatoa Eid, bado tu mtatangamana, mkuwe pamoja.
Kitu kingine ni kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao pekee Mwenyezi Mungu hushusha riziki yake. Hata kama ni yule maskini alikuwa hana chakula, mashallah, Mwenyezi Mungu ana neema zake, huwa anapata chakula.
Ukweli. Yeah, true.
Ni mojawapo inafanya mpaka watu wanatamani mwezi mtukufu ungekuwa unabakia, kwa sababu ukisikia mahali ambapo twende mahali uchukue iftar, twende sijui wapi uchukue iftar, hasa at least unapata kitu cha kuweka tumboni, kwa sababu kuna mtu ambaye hana, kuna mtu ambaye maskini ya Mungu kila akitafuta hapati.
Yeah.
Na maisha sasa hivi kwa sababu vile ni magumu, inampia ule uzito mtu kutafuta hata ile riziki, yuona mimi nitapataje, mimi Ramadhani inakuja. Kuna mtu sasa hivi tunavyoongea, yeye anawaza vipi mimi nitapata riziki ya leo? Je, mimi nitakula?
Ukweli.
Lakini Mwenyezi Mungu na neema yake, kitu ambacho kinafanya Ramadhani inakuwa na kumbukumbu zaidi, inakuwa ni mwezi ambao watu wanatoa.
Sijui kama umewai notice kwa nyumba mwezi wa Ramadhan, like food is just there. Like no umefast.
Inakuwaga. Hey.
Like kwanza ukifast inakuwa tu hapo, like masamsa, food is just in the house.
Yaani labda unashangaa ni kitu kinakuja vipi.
Alhamdulillah. But ile siku zingine we but in Ramadhan food is just there.
Kabisa.
Yani huwezi kosa kitu kwa nyumba like ya kukula. So I usually wonder kumbe ni it's a blessing.
Ina furaha yake ya kipekee kwa sababu mwisho wa siku yani inakuwa iko na yani ina nuru yake ndani yake.
Yeah. Ukweli.
Maana hata yule anayeshinda njaa hiyo siku anapata chakula. Kwa sababu wengi wanajitolea kwa sababu wanaamini Ramadhani ni mwezi mwingine wa sadaka.
Yeah. Ukweli.
Jitahidi sana kutoa sadaka. Sadaka ni mojawapo ya njia ambazo pia zinakufungulia wewe njia. Jitahidi sana kuwa mtu wa kujitolea. Toa katika mayatima, waangalie wajane, waheshimu pia wale wazazi na wavele, kwa sababu pia radhi zao ni nzuri zaidi.
Ukweli.
Kwa sababu mwisho wa siku kile unachotafuta saa zingine kinaweza takabaliwa dua kupitia mtu mwingine.
Ukweli.
Unaweza msaidia mtu hata kama ni yatima, dua zake atakazokuombea basi zikakufikia na ikawa mwanzo wa wewe labda mafanikio katika maisha yako. Na ndio maana tunaambiwa tujifunze sana kuishi na watu. Vyovyote vile usimdharau mtu ukakuta labda ni maskini ukamdharau, ukakuta labda mtu hatembei ukamdharau, kwa sababu binadamu hujafa hujaumbika. Mwisho wa siku hujui Mungu atakuchukulia sehemu gani. Ndo kama hivyo.
Pia inatufanya tuwe daraja moja kwa wale wenzetu wenye hawana. Ukifunga unajua kumbe mwenzangu pia anafeel hivi, unaishi njaa sasa inatufanya tuwe daraja moja.
Lakini kusikia njaa wallahi.
Ndo hata ukifungua, hata kama uko na kitu kidogo, lazima umpelekee mwenzangu, labda hana kitu, nitampelekea na yeye.
Yeah. Kweli, alafu pia but like shuleni tulikuwanga tuna waste food. Like tulikuwa tuna waste food a lot and our principal was really bothered by it. So siku moja walichukua tu video wakatuonyesha vile sehemu fulani kuna they're facing drought and famine and hunger.
Ndio.
Yani tuliona hizo picha ni za kusikitisha sana. So ilikuwa mwezi wa Ramadhan. So you feel it. You
Vile naye mtu anavyohisi.
Yeah.
So inakupa wewe pia ile experience ya kwamba leo umeshinda njaa, unajua huyu mtu mwenye huwa yuwashinda njaa siku nzima na hali. Tena kesho afadhali wewe unaweza pata riziki usiku.
Okay.
Lakini kuna mtu yeye na hali yake yuweza kuwa amekaa njaa mpaka kesho yake. Tunaona tukiangalia katika ma TV vile watu mili imesinyaa, imekuwa yani hawana nguvu, ni mifupa inaonekana, mbavu zinaonekana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa hali ya maisha ilivyo sasa hivi. Lakini kama umepatiwa nuru ya kuweza kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama umepatiwa nguvu na Mwenyezi Mungu wa kuweza kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi utumie vizuri.
Yeah.
Tafuta amal, fanya ikuwe ni kitu Ambacho wewe mwenyewe kwako ni kama cha mwanzo na ni cha mwisho, kwa sababu si kila mtu ambaye atakuwa katika Ramadhani inayokuja.
Naam.
Sote hatujijui pali tutakuwa.
Can introduce trivia, like kama during Iftar unauliza which surah did this, like they know more about Islam, unaona? Yani you create the culture, game nights, you see, or you could compete Quran, Hafidh, unaona? Hivyo like you just make huu mwezi it, you're not sure if you're going to get another one or you're going to be there in the next one. So you have to make time for it, like be involved, be there, unaona? Yeah.
Ningependa kusisitiza nukta yako venye umesema hiyo notes ama kuuliza maswali. Kuna time pia si venye tulikuwa wadogo, kuna channel ilikuwa inaulizana maswali, unapiga simu, unajibu, unapata zawadi. So inapea mtoto moyo pia, alafu
Oh.
Kweli kweli.
tunasoma, ina mafunzo tofauti.
Ulipata zawadi wewe?
Unatuma pesa.
Huwa inatokea sana kwa sababu ukiangalia pia kuna redio kadhaa wa kadha, kuna shekha anakuja wana nini, anasema tena, wanaongea sana sana kuhusu na Quran. Sasa watu ni kama wanafanya mashindano ya Quran hapo na hapo, hapo na hapo, ni sura ipi na nini na nini na nini, ama amekwambia amekupa nini, aya gani ama ni aya gani inasema nini.
Kisura.
So inakuwa wewe mwisho wa siku ni kama kuna watu wengi, lakini washindi lazima wapatikane mwisho wa siku, ima ni wa kwanza, ni wa pili, ama ni wa tatu. Ndio maana inakuwa na ile ari ya kufanya wewe uzidi kutaka kitu kwa ziada, useme mimi mbona mimi leo si mimi sipati. Sasa inakupa ile motisha, mimi acha na mimi nijaribu.
Una Google.
Ehe, watu wa kutumia simu. Alafu sasa mashallah kuna watu ambao mashallah wamejaliwa hifdhi, wamehifadhi mpaka translation, wanajua nini ni maana yake.
Una Google. Wanasoma.
Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakupa pia wewe fursa ya kuzidi kuangalia kitabu cha Allah kinasema nini, na pia kinakupa nguvu wewe kuzidi kusoma, kujitolea, kwa sababu mwisho wa siku tafuta ilmu, ilmu ni bahari na hauwezi kaa mahali pamoja kama huwezi tafuta ilmu.
Ukweli. Ukweli.
Ndo hapo utakuta vile umesema Ramadhan inasaidia sana, haswa unakuta kuna competitions za Quran, watu wanashindana hapa na hapa, mashindano ya pale na pale, inakuwa iko na furaha yake.
Kuongeza kwa hiyo point, isiwe tu ni Ramadhan peke yake.
Kabisa.
Tu, kwa nini siku ya Ramadhan? Okay, sawa tunasema shetani amefungwa, lakini
Watu wanafanya Mungu yuko Ramadhani tu, mbona?
si ndio peke yake tu ndio unakuwa Waislamu wa Ramadhan, unaona? Unaona, isikuwe Ramadhan peke yake, ikuwe pia like hizi miezi mingine, like kusoma Quran, yani ikuwe kitu la kawaida, jambo la kawaida, si ati especially Ramadhan. Okay, Ramadhan actually it's there to make you better, you get, or best. But you see, and then after that you unarudi default settings, ni kama hujai, like you're not a Muslim anymore. Yeah.
Hapo imenikumbusha swala zima, sisi wanadamu tunapenda sana kusingizia shetani.
Na ukweli.
Kwa sababu mwisho wa siku ni wewe na nafsi yako.
Ukweli.
Mwisho wa siku yeye shetani yeye atafanya yake.
Ni kuwhisper tu.
Lakini kuna mtu anafanya kitu mpaka kinamshangaza shetani mwenyewe,
And the devil is taking notes, man.
maana naangalia huu, mbona mimi nimefanya kidogo lakini yeye kama amezidisha zaidi. Saa ingine ni nafsi yako.
Yeah. Yeah, true.
Saa ingine huwezi sema unalaumu shetani.
Ukweli.
Maana utalaumu shetani. Sasa saa hii Ramadhani shetani amefungwa.
You actually see wewe ni nani. Yeah.
Saa hii ni wewe na nafsi yako.
Ukweli.
Utapigania vipi nafsi yako? Maana ukisema ya kwamba mimi bwana sitafanya kitu fulani. Kwa sababu gani? Kuna mtu Ramadhani hatuswali.
Yeah.
Kuna mtu Ramadhani hatofunga. Tutasema ni shetani? Si shetani. Ni yeye mwenyewe na nafsi yake.
Ukweli.
Ndio maana muda mwingine unaambiwa usipende sana kusingizia sheitani, pia angalia wewe mwenyewe nafsi yako.
Shetani.
Je, ni vipi?
Okay.
Unaiendekeza vipi ama unajichukulia vipi ili swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe mwenyewe hata baada ya Ramadhani unachukulia vipi swala hili? Na tukimalizia malizia, naam.
Wamama time za asubuhi labda mpaka mchana mchana huwa wako free, hawana Kazi mingi kama kupika nini, sana sana au ma housewife, si ndio? Sasa hii ndo time yenye inafanya tutangamane, watu wakiitwa madarasa kwenda kusikiza.
Kweli.
Kama wanaume wao wanakuwa free tu kila time, labda after swala wao wataenda wasikize darasa, lakini sasa after swala ya asri labda tushaanza kuandaandaa asubuhi ile tukijiko tuende tu tusikize hizo mawaidha, tunakuwa pamoja, pia inakuwa more memorable kiasi.
Inshallah, tukimalizia nawatakia wasikizaji kuwa na hiyo intention. Don't do it just for the sake of doing it. Just be intentional about it. Ndio inshallah iweze Mwenyezi Mungu akubariki na familia yako inshallah.
Amin, amin.
Haya.
Shukran sana Fatma na Maryam kwa kuweza kuchangia katika mada yetu ya leo. Ni furaha zaidi kwa kuwa mmekuwepo na tutazidi kuwa nanyi ili kuweza kuangazia masuala muhimu ambayo ni ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili na pia tunapomalizia mada yetu ya leo ni kwamba natumai umepata mawili matatu kuhusiana na swala hili zima, na pia tunawahusia kuhusiana na swala zima la kina mama, tujitahidini kufanya ibada mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amka fajiri, ukimaliza kuswali fajiri, angalia vile utakavyojihusisha na kuweza kumtukuza Allah na kumdhikiria Allah, na pia Quran kuisoma kwa ujumla vizuri. Na mwisho wa siku itakuwa umepata faida, kwa sababu mwisho wa siku unajifanyia wewe mwenyewe ili akhira yako iwe na matunda mema na mazao mema. Kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.